Kuenea kwa majaa yasiyo rasmi katika baadhi ya maeneo kumekuwa kukiathiri juhudi za kuweka usafi ndani ya mji wa Zanzibar pamoja na vitongoji vyake. Tupate taarifa zaidi.
Zoezi la usafi. Wamesema majaa hayo yamekuwa ni chanzo cha kuzagaa kwa taka ovyo katika maeneo yanayowazunguka, hivyo kusababisha maradhi ya mlipuko katika jamii. Wamewaomba viongozi wa jimbo kuyashughulikia majaa hayo kwa kuyaondoa kabisa na kuandalia utaratibu unaofaa wa utupaji taka katika sehemu maalum, huku akitoa wito kwa wananchi kujitokeza kufanya usafi ili kukidhibiti.
Taka lihame lisiwepo katika eneo hili hapa. Zaidi tungekewa wale angalau wanaochukua taka ndani ya nyumba, japo hata kwa malipo sasa tunakuwa wananchi wako tayari kulipa.
Na pia napenda kutoa wito kwa wananchi, kwa vile tumejikita kusafisha, tujitahidi kuweka mazingira safi.
Diwani wa wadi ya Fuoni Mambo Sasa, Bibi Halima Salf, amesema suala la kuzalisha taka kwa binadamu ni jambo lisiloepukika. Hata hivyo, jambo la msingi kwa wananchi ni kufuata taratibu za utupaji taka na sio kuzitupa ovyo.
Katika kujikita kuyaua majaa ambayo si rasmi katika sheria, katika zoni, katika mtaa. Mimi mwenyewe na wananchi wangu wa kike na wa kiume, ukizingatia hasa mabaraza tulifanya uchaguzi juzi na juzi tu ameteuliwa, hata jana baada ya mbio za mwenge yamezinduliwa rasmi. Kwa hiyo tumeanzia na kazi na vijana wangu wa mabaraza haya ya vijana kuendelea na usafi katika mitaa.
Jaa lisilo rasmi liliopo Fuoni Maharibiko limekuwa likitumiwa na wakazi waliopo katika maeneo hayo na maeneo jirani kwa muda mrefu sasa, na limekuwa ni kero kubwa kwa uchafuzi wa mazingira. Nikiripoti Hafsa Zuberi wa ZBC.